Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 10 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya riwaya yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Masaa 840 au Siku 35 za Binti wa Rais. Hii ni riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Fabian Babuya ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0621567672. Lakini unaweza ukatupata pia Simulizi Club kupitia nambari ya simu 0743217523. Lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii unayoisikia ni sauti ya Pasco Tuliano. Sio kwamba sikuwa na cha kumfanya, hapana. Lakini kama kawaida sikutaka kununua ugomvi kwa sababu watu kama wale ukinyanyua tu mkono wako kumgusa, walinzi watakufanya kitu hamna. Kitu ambacho kiliniuma ni kumwona Penny yuko pembeni anatetemeka tu huku akishuhudia mimi nikipigwa, na wakati alikuwa na uwezo wa kutoa kauli nikaachwa. Hilo halikuniumiza sana, ila kile kidani ambacho kilitupwa ndicho kiliniuma mno. Ilikuwa ni zawadi ya pekee ambayo nilipewa na mama yangu, na alinitaka nimpatie mwanamke ambaye nitakuja kumpenda sana. Halafu mwanamke mwenyewe alikuwa anaangalia tu nikikiona cha mtema kuni. Nilijikuta namchukia sana Penny. Hakufanya lolote mpaka pale ambapo Karim aliamuru walinzi wamtoe Penny, maana lile eneo lilionekana kuwa hatari sana, huku watu wakiwa wanachukua video, mtoto wa waziri mkuu akiwa anajinoma kwenye mwili wangu mimi mnyonge. Nilipigwa mpaka sikuelewa kilichoendelea tena, zaidi ya kuja kushtuka nikiwa ndani kwangu na Keti ndiye alikuwa akinikanda. Nilitamka atoke haraka sana ndani kwangu, maana niliwaona wote ni wanafiki tu kwangu, ila alinisisitizia kwamba Penny ndiye alikuwa akamwagiza kunileta mimi nyumbani, kwani ni utaratibu wa nchi upo hivyo kwamba kama ikitokea tatizo lazima mtoto wa rais atolewe ili asije akapata matatizo. Nilicheka sana na kumfukuza Keti kama mbwa vile, mpaka nahisi hata yeye hakuamini, huku akiwa ananibembeleza sana nimpe Penny nafasi ya kukutana naye ajieleze. Ajieleze nini na alitaka kunifanya nife na hana msaada wowote. Kiukweli sikutaka tena kusikia jambo lolote kutoka kwa wale wanawake. Nilizima kila kitu changu ili wasinipate kabisa hewani, na nikawa nasubiria tu niweze kupona ili nihame moja kwa moja ndani ya lile eneo, maana niliona watazidi kunisumbua na ninapokaa wanapajua. Lengo langu la kuacha kupatikana lilikuwa ni kuhakikisha siku zile 35 zinakamilika bila lolote kutokea. Maana yake asingekuwa na namna zaidi ya kuolewa na Karim, hivyo mimi na yeye ndo ingekuwa basi tena, na siku ya 36 ningeanza kupatikana tena. Lakini kabla ya siku hizo kufika, Karim alikuja mpaka kwangu na watu wake na kunionya vitu viwili, huku akinipiga mikwara ya kuniua. Jambo la kwanza, alidai kwamba natakiwa kukaa mbali sana na yule mwanamke, maana ni mkewe mtarajiwa, kitu ambacho nilimhakikishia kwamba tumeshaachana, hivyo mwanamke alikuwa kwa ajili yake, japo hakuacha kunidhalilisha kwamba mwanaume maskini kama mimi nisiye na mbele wala nyuma niliweza vipi kumteka binti wa rais? Yaani hata kuumudu tu mlo mmoja siwezi, ndo nikaweza kumchanganya binti wa rais mpaka anamkataa mwanaume kama yeye. Alinidhalilisha sana. Lakini jambo la pili alisema ya kwamba lazima waandishi wa habari watakuja kunihoji, maana ile klipu akiwa amenishambulia ilisambaa mtandaoni. Hivyo ili nisimharibie, natakiwa kukubali kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa na makosa na nililewa, kisha nikaanza kumtukana yeye na binti wa rais. Hivyo yeye akaamua kunifunza adabu ili niwe na heshima na binti wa rais, kitu ambacho yeye kingempa sifa nyingi sana na mimi ningeonekana kuwa mpuuzi wa mwisho duniani. Lakini alidai kwamba huenda ningekamatwa kabisa, ila yeye atashughulikia hilo, sitakamatwa bali natakiwa kuubeba mzigo wake. Na hiyo ndiyo moja ya sababu ambayo huwa inanifanya nichukie sana siasa. Yaani kosa kafanya yeye eti kwa sababu ni mtoto wa kigogo, Basi mimi maskini nibebe mzigo wake. Sema nilikubali, maana Penny sikutaka tena kumsikia kwenye maisha yangu yote. Na ni kweli, siku kadhaa mbele nilitembelewa na waandishi wa habari ambao walikuwa wanadai kwamba mtoto wa waziri mkuu hata kama baba yake ana mamlaka makubwa, lakini hana hiyo ruhusa ya kuwanyanyasa raia wengine. Licha ya kuwa maskini hivyo, nina haki ya kwenda kumshtaki, kitu ambacho kingemharibia sana yeye na baba yake. Lakini mimi niligoma kwa kudai kwamba kosa ni langu, na nikaomba na msamaha kabisa kwamba mimi sikuwahi kuwa mlevi, ila siku ile nililewa kwa mara ya kwanza. Nikajikuta naanza kuropoka mbele ya mtoto wa rais na kutamka maneno ambayo hayakuwa rafiki. Hivyo Karim alifanya vile kumsaidia binti wa rais. Hakuwa na kosa, bali mimi ndiye mkosaji, maana hata kwenye sherehe yenyewe niliingia kwa kujipenyeza bila ruhusa, na kwa kulitambua hilo pia nilihangaika sana kumtafuta Karim na kumwomba msamaha, na nimshukuru sana kwa kukubali kunisamehe. Lakini pia nitumie nafasi hii kumwomba msamaha binti wa rais pamoja na familia yake kwa kuleta tafrani kwenye siku yake bora ya kuzaliwa, na niahidi mbele ya vyombo vya habari ya kwamba jambo kama hili halitajitokeza tena kwa mara nyingine. Asanteni sana. Niliamua kudanganya mbele ya watu wa media, maana ningejifanya nataka sana haki, ningejikuta mimi ndiyo napata matatizo mazito sana. Nikaamua kuichagua amani kuliko ushindi, huku Penny nikimfuta kabisa kwenye maisha yangu. Siku zilienda nikiwa najiuguza kidonda changu cha maumivu kwenye moyo ambacho kwa mara ya mwisho nilikipata kwa Mzigua, lakini ajabu leo nilikuwa nayapata kwa binti wa rais, na hapo ndipo nilijuta kwamba ni kwa nini niliingia kwenye mtego wa huyo mwanamke. Ilikuwa ni siku ya 35 tayari, majira ya usiku, ambapo kama ingefika saa 6 ilikuwa ni siku ya 36 tayari. Hivyo nilikuwa nayasubiria masaa kama mawili tu yaweze kutimia ili nifungue tena simu zangu, lakini nikiwa nayasubiri masaa hayo mawili kama yule mwanaume ambaye aliahidiwa penzi siku ya harusi anavyokuwa anaisubiri harusi hiyo kwa hamu, kwa maana nilijua watu wengi sana walikuwa wamenitafuta kwenye simu yangu. Ndipo nikasikia mlango unagongwa kwa nguvu sana, kana kwamba kuna vita. Licha ya ile mvua iliyokuwa inaendelea, bado nilisikia vizuri sana sauti ya huyo mtu ambaye alikuwa anagonga. Nilitoa msonyo mkali sana, ambapo bila shaka kama sio mvua na sauti ya muziki, mtu huyo angenisikia huko nje vizuri kabisa. Niliona kama kuna watu wanakuwa wasumbufu sana na mvua hizo. Nilipanga nimkaripie sana, hivyo nikaenda kufungua mlango kwa jazba. Oh, Mungu wangu! Alikuwa ni malaika akiomba dafu. Ni moja ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Legend Professor J ambayo inafahamika kama Zali la Mentali. Baada ya kushtushwa na honi kali akiwa akapiga sana ile, ananyanyuka kwa kasi na hasira ili akamshambulie huyo aliyemshtua, akakutana na sura safi ya mtoto Viki. Ha, mbona alipoa mwenyewe? Hicho ndicho nilichokiona pale nje. Sura nzuri sana malaika ilikuwa inanyeshewa na mvua, huku macho yakiwa anatoa machozi mfululizo, tena akiwa amevimba, kuonyesha kwamba mtu huyo alikuwa amelia muda mrefu sana. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Penny, binti wa rais. Sasa alikuwa anatafuta nini tena huyu huko Uswahilini, wakati nilikuwa nasubiria masaa mawili tu pekee yatimie deadline yetu ifike? Pale ndipo niligundua kwamba nilikuwa nampenda sana yule mwanamke. Kumwona analia, nilijikuta hata mimi chozi linanidondoka. Haikuwa rahisi mtoto mkubwa wa nchi kutoroka kwao na mvua kali kiasi kile kuja kule mtaani kwetu kabisa ninakoishi. Badala ya muda kama huo awe anapata vitu vizuri White House. Kiukweli ulikuwa ni upendo ambao ni wazi ulikuwa wa kweli mno. I'm sorry hubby. Ni sauti ambayo ilimtoka huku kwenye macho yake akiwa anazidi kulia, huku akinipigapiga kifuani kama ishara ya kunilaumu kwa nini nilimzimia simu zangu, huku macho yakiwa anazungumza kwa hisia kali. Ni sauti ambayo ilitawanya hasira zangu zote mwilini. Ile ahadi yangu ya kuachana naye sijui ilifutikaje.
Na jambo ambalo lilinipa furaha sana ni baada ya kuona kile kidani ambacho niliamini kilipotea kule Golden Tulip alikuwa nacho shingoni kwake. Usije ukafanya ule ujinga tena, maana nitakuua. Niliongea nikiwa namkumbatia kwa nguvu pale pale nje kwenye mvua. Tulitulia kama dakika moja kwanza, tukipigwa na mvua huku joto la miili yetu ikizidi kupanda. Nilihisi amani ya ajabu sana. Nilimpiga busu zito sana kwenye mdomo wake, kisha nikaanza kumshusha nguo zake taratibu. Basi unadhani hata nilikumbuka kwamba tupo nje? He, shukrani ziende kwa mvua iliyokuwa inanyesha, maana kama sio mvua huenda watu wangetuona na wangechukua video. Kesho unajikuta mtandaoni tu na mtoto wa presida, si unajitafutia kifo huko. Baada ya hapo tukaingia ndani na kujikuta tukiwa kwenye penzi zito sana. Baada ya kufika ile safari pendwa zaidi kwenye ule mchezo, ilibidi sasa nimbebe na kwenda kumtupa kitandani. Fantasia kwenye mvua ndiyo ilikuwa ya kwanza kutukutanisha hapo. Ikabidi nimuoneshe jinsi ambavyo sifai tukiwa kwenye 6 kwa 6 na missionary ikachukua nafasi yake. Kiukweli siku ile hakuna staili pendwa ambayo ilibaki salama. Ninachokumbuka ni kwamba tulimaliza na butterfly, kisha asubuhi na mapema tukazindulia na ile maarufu zaidi ya 69 na kumaliza kabisa na ile ambayo inapendwa na watu wengi. Nadhani mnaita kifo cha mdudu gani vile, mimi sijui. Tulienjoy sana siku ile, na pale sasa ndipo nikapata kutoa dukuduku langu moyoni, ambapo alisisitiza kwamba alikuwa kwenye mshangao mkubwa sana siku ile kwa sababu hakutarajia kama lile lingetokea pale. Ndio maana alishindwa kufanya lolote lile, lakini hakuridhika. Ndio maana usiku wake alirudi na kuzitafuta zawadi zangu, ambapo alisoma barua yangu na kukiokota kile kidani baada ya kujua thamani yake na mahali ambapo kilitoka. Lakini alinisisitiza sana kwamba kumzimia simu nilimtesa sana mpaka akafikia hatua ya kujaribu kujiua, na ndipo baba yake akataka kujua sababu ya mwanaye kujiua. Hapo ndipo aliwaweka wazi kila kitu kuanzia mwanzo mpaka tunafika hapo. Siku hiyo ambayo baba yake alimpa ruhusa ya kumleta nyumbani mwanaume ambaye alikuwa akimpenda yeye kwa dhati, kikubwa tu awe ni mwanaume ambaye anajielewa, sio kuokota vibaka mtaani, hata kama ni maskini, maana hakuwa tayari kumpoteza mwanaye eti kisa tu kumlazimisha kuwa na mtu ambaye hamtaki. Nilishangaa sana, ila ndio ulikuwa ukweli. Na Keti ndiye alikuwa amempigania sana rafiki yake na kumpa ushauri kwamba hatakiwi kusubiri kukuche, bali kabla siku hiyo haijaisha anifuate, maana kama ingemfika siku ya 36 ingekuwa ni ngumu sana kuyafufua yale mapenzi upya. Hivyo akaamua kutoroka usiku huo huo kwa msaada wa Keti na kuja mpaka kwangu, asijali hata kuhusu usalama wake. Niliamini mwanamke yule alikuwa akinipenda sana, lakini nikataka kujua kwamba kwa nini zilitolewa siku 35 na sio vinginevyo za mimi kufaulu huo mtihani. Jibu lake ni kwamba siku hizo alipewa na Karim ya kwamba kama akimwonyesha mpenzi wake basi yeye atakubali kumwacha na kutomsumbua tena kwenye maisha yake yote. Ila Karim aliishia kunidhalilisha kwa kuhisi kwamba Penny amemdhalilisha sana mwanaume kama mimi kuwa mpenzi wake, yani kwa mwonekano tu, sikuonekana kuwa na chochote. Nilitaka kujua kamdhalilishaje wakati moyoni wake. Hapo ndipo nilielewa kuhusu siri iliyopo kuhusu Karim na hizo siku 35. Kumbe alikuwa anaziheshimu sana kwa sababu mama yake mzazi alikufa yeye akiwa na siku 35 tu pekee tangu kuzaliwa kwake. Hata yule mke wa waziri mkuu hakuwa mama yake mzazi, bali ni mama yake wa kambo ambaye amemlea tu tangu akiwa mdogo. Hivyo kwenye kumpenda Penny aliamini ni baraka za mama yake. Kwa hiyo baada ya Penny kumwambia kwamba ana mwanaume wake ambaye anampenda sana, alimpa siku hizo 35 za kutaka kuamini kama ni kweli au mwanamke huyo alikuwa anamdanganya. Kama ni kweli, maana yake ni wazi hata mama yake asingearidhia mahusiano yao huko alikokuwa. Ila kama Penny angeshindwa kuthibitisha hilo, basi mama yake Karim angekuwa ameridhia hayo mahusiano. Ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya aziheshimu sana hizo siku.
Mategemeo yake alijua Penny atamkutanisha na mwanamke ambaye labda kamzidi yeye kwa kila kitu, ndio maana kamkataa yeye. Lakini siku ile kuniona mwanaume mwenyewe ndio mimi, alihisi kama Penny amekidharau kifo cha mama yake mzazi. Hivyo Karim akapandwa na hasira sana na ndipo akaanza kunishambulia. Lakini Penny aliniambia kwamba walikaa kikao cha familia baada ya yeye kujaribu kujiua na Karim akawa amekubali kumwacha Penny kwa amani tu ili ampende mwanaume anayemtaka yeye. Nilijikuta najilaumu sana kumchukia Karim. Kumbe siku hizo 35 ambazo alizitoa na masaa hayo 840 ilikuwa ni kumbukumbu ya kifo cha mama yake mzazi. Hiyo ndio ikawa safari yangu ya kwanza mimi kufika Ikulu, kwenye mijengo ambayo ni ndoto ya kila mtu kuweza kuingia. Nilifanikiwa kukutana na Mheshimiwa Rais, na baada ya kuongea na mimi aliukubali uwezo wangu mkubwa ambao nilikuwa nao kichwani, hivyo akaniruhusu nimwoe binti yake Penny, ila wengine walipenda kumuita Penina. Maisha yanaenda kasi sana. Karim anakuja kuwa rafiki yangu mkubwa sana, na hivi ambavyo ninasimulia riwaya hii leo ni siku ya harusi yetu ambayo tumetoka kuifunga mchana, na Karim ndiye amekuwa best man wangu, huku Keti akiwa vivyo hivyo kwa Penny, na wao wakiwa wanatarajia kuoana mwezi ujao. Kutoka kwenye kuumia sana, kutoka kwenye kutoyahitaji mapenzi tena kwenye maisha yangu, leo hii na uendesha moyo wa binti wa rais, mke wangu kipenzi, ambaye wakati naandika simulizi hii yupo kitandani amelala kwa namna ninavyoweza kumchosha kwa shughuli nzito ya zile 7 za mwanzo. Na wakumbusheni kwamba zile siku 35 au yale masaa 840 ya binti wa rais yamenifanya niwe mkwe wa mheshimiwa rais. Yaani sasa hivi Ikulu naenda kama naenda shopping pale Mlimani City. Acha nikamfaidi mke wangu kipenzi. Kama kuna maumivu mengine atatokea, basi huenda tutaonana kwa wakati mwingine, ila hapa huyu nitakufa naye nadhani. Na kufikia hapa, naomba niwatakieni usiku mwema na wengine maisha mema, kama hatutakutana tena kwenye kisa kingine, endapo Penny mke wangu hataniumiza tena. Bye bye. Naam, msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo kijana Johnson anahitimisha kutusimulia riwaya yake hiyo, na ndiyo tamati ya riwaya kwa ujumla iliyokwenda kwa jina la Masaa 840 ya Binti wa Rais au Siku 35. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Fabiani Babuya anayepatikana kwa nambari za simu 0621 567672. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kupitia nambari 0757567253. Tunaagana ndani ya Simulizi Club, lakini nakukumbusha tu usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook na kwingineko. Tunatumia jina hilo la Simulizi Club. Tupigie pia simu kupitia nambari 0743217523. Kwa heri kwa sasa.
Wash away all the pain